Yes, uhabari gani mwana michezo mwenzangu, kama tunavyojua game imetoka kutamatika, game ya Young Africans wakialikwa na Wiliete FC, game ikichezwa katika dimba la 11 Novemba katika mji wa Luanda hapo jijini katika jiji la Luanda nchini Angola. Mechi imetoka kutamatika, Young Africans wakitakata katika ardhi ya ugenini bao 3-0 zikipatikana ndani ya uwanja wa 11 Novemba hapo katika jiji la Luanda nchini Angola. Bao la kwanza likifungwa na Azizi Andabwile, lakini bao la pili likifungwa na Edmund Juni, bao la tatu na bao la tatu likifungwa na Prince Mpumelelo Dube, pamoja na kukosa utulivu katika mipira mingi ambayo angeweza kuizalishia Young Africans bao hata zaidi ya hizo ambazo zimepatikana katika mechi hii ya leo. Bana, kabla hatujafika mbali, ngoja nikuletee kwanza kikosi ambacho kimeshuka dimbani leo na ambacho kimeweza kuchukua pointi zote tatu na magoli matatu. Katika golini alikuwepo DG Diarra namba 2, Mwenda Patrick namba 3, Isaac Shadrack Boka namba 4, Mwamnyeto Bakari Nondo, lakini namba 5 akisimama Ibrahim Bacca, namba 6 Azizi Andabwile, namba 7 Maxi akisimama Mzize, lakini namba 8 Abuya, 9 Dube, 10 Doumbia, 11 Pacome Peodoh Zouzoua. Katika substitution hapa kuna Kibwana Shomari, kuna Huseni, lakini kuna Sinki, kuna Conte, Mudathir, Ekua, Edmund pamoja na Max Nzengeli ambao wamekuja kufanya sabu ambayo imeweza kulipa na kupatikana kwa mabao mawili ambayo yamepatikana katika kipindi cha pili. Kipindi cha kwanza imeisha Young Africans wakiwa mbele kwa ushindi wa bao moja ambalo limepatikana kwa Azizi Andabwile aliyenyosha shuti lililomshinda mlinda mlango na kuzama ndani ya nyavu. Kuna moja kati ya stori ambazo nyingi zinaendelea kuongeleka mara baada ya kutamatika kwa gemu hii kuhusiana na wachezaji ambao wamehakikisha kwamba wanazivuna pointi zote tatu katika mchezo huu ambao ulikuwa ni muhimu sana kwa upande wa klabu ya Young Africans. Watu wakizungumza kuhusiana na kiwango cha Prince Mpumelelo Dube, lakini pia watu wakizungumzia kiwango alichokuwa nacho kwa ubora wa hali ya juu kabisa. Bakari Nondo Mwamnyeto captain katika mechi ya leo ameonekana kuwa na kiwango bora, ameonekana kuwa na utulivu, ameonekana kuwa ni mchezaji mwenye utulivu mkubwa kabisa ambaye alikuwa anatuliza mashambulizi na anaanzisha mashambulizi. Kwa kweli siku ya leo Bakari Nondo Mwamnyeto ameonekana ni mchezaji ambaye ana utulivu. Kama siku zote angekuwa na utulivu kama aliokuwa nao leo, basi kusingekuwa na mashaka mashaka katika namba yake hapo katika klabu ya Young Africans. Hongera na pongezi zinaenda kwake. Bakari Nondo Mwamnyeto ameweza kucheza bonge la mechi katika siku ya leo. Lakini tukimwangazia Prince Mpumelelo Dube, pamoja na kuwa amefunga bao ila inabidi kufanya kazi sana katika umaliziaji wake kwa muda mrefu. Sana hii mechi ya leo ameipa ugumu sana katika kipindi cha kwanza Prince Mpumelelo Dube, wakati ambapo alikuwa anapata nafasi, lakini katika hali ya kumalizia unaona kabisa kwamba alikuwa anajikanyaga kanyaga na mpira unaenda kwa wapinzani, ama alikuwa anacheza shuti ambazo zilikuwa unaona kabisa ni kama anafanya utani hivi, yani alikuwa anamalizia pasina kuangalia ama pasina kuwa na moyo ule wa kuweza kuhakikisha kwamba ni nini anachokifanya kwa wakati ule. Bonge la pass ambalo amelipata katika siku ya leo kutoka kwa Celestine kuwa moja kati ya pasi murwa kabisa. Kama angeweza kukosa na hiyo, tungeweza kusema kwamba siku ya leo hana bahati. Lakini kwa kipindi cha kwanza Mo Doumbia ameweza kumpa pasi tatu ambazo alikuwa ni yeye peke yake, lakini anashindwa kufunga. Alikuwa anacheza shuti ambazo zilikuwa sio za kasi kivile, mlinda mlango anazipangua na anakosa magoli. Kwa hiyo kama angeweza kutulia, angeweza kuwa na utulivu katika kipindi cha kwanza, basi angeweza kuiandikia klabu ya Yanga magoli matatu ya wazi kabisa ambayo yeye na kipa ameshindwa kuamua.
Wewe ukiwa mshambuliaji unatakiwa kuwa na utulivu kwenye boksi, amini unachokwenda kukifanya, jiamini, na ukifanikiwa kisha chagua engo ambayo unaweza ukauweka mpira, lakini sio kama Dube alivyokuwa anafanya. Alikuwa anapiga ili mradi tu amepiga mpira umeenda golini. Ndo hivyo ambavyo alikuwa mipira yote golikipa alikuwa anaicheza, na anakosa kabisa sifa ya kuwa mshambuliaji mkubwa na ubora wa kuweza kufanya maamuzi katika mechi ya leo, katika kipindi cha kwanza ambazo amecheza Prince Mpumelelo Dube. Kwa upande wa Clement Mzize, mechi haikuwa ya kwake leo kwa siku ya leo. Tumeona pia naye amejaribu kufanya mashambulizi kadha wa kadha, lakini pia tumeona ameumia katika kipindi cha kwanza, pia naye aliweza kuumia. Ni kitu ambacho pia kimemfanya aweze kufanyiwa sabu mapema. Game ya leo ilikuwa na nafasi kibao, ila kuna mechi nyingine timu inapata nafasi moja au mbili na mabao yanapatikana hayo, lakini kwa siku ya leo Young Africans wamepata nafasi nyingi, lakini walizozifanyia ni chache. Dube anafanya kazi baadhi yake, umaliziaji wake unakuwa ni wa taabu sana. Kwa hiyo kama ataendelea kuwa na mipango hii ambayo anaanzisha mashambulizi ama anakuwa na mipango lakini katika finishing yake inakosa uelekeo ama anakosa utulivu, anashindwa kitu cha kufanya katika eneo sahihi, unaona kabisa kwamba bado ana muda wa kuweza kujiweka sawa na muda wa kuweza kuhitaji utulivu ili kwamba anapopata nafasi anatumia. Tukikumbuka katika kipindi cha katika msimu uliokwisha kutamatika alianza hivi, akawa anakosa nafasi nyingi sana, lakini dakika ya mwisho tuliona mechi alicheza na CBE akicheza mashuti matano, lakini akipata nafasi tano za yeye na kipa anashindwa kuzitendea haki, kupata nafasi moja akaifanyia haki, akashinda bao moja katika hiyo mechi walicheza na CBE ambapo Young Africans ilishinda bao 7. Lakini tunaona pia siku ya leo michezo, tumeona siku ya leo nafasi kama tatu anazipoteza, nafasi za wazi kabisa, na anakuja kupata nafasi moja anaitumia. Lakini katika msimu uliokwisha kutamatika akicheza mashuti 53 zaidi ya dakika 1000 na kitu ambazo amecheza katika kikosi cha Young Africans, akishinda mabao 13 katika kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo kama asipoacha papala na akaweka utulivu katika eneo la kushambulia na eneo la umaliziaji, unaona kabisa kwamba Prince Mpumelelo Dube ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kufanya maamuzi na ana uwezo wa kuamua afunge kwa wakati gani na timu ikapata matokeo. Kimo chake, nguvu na kila kitu alichonacho, spidi alionayo miguuni ndo kitu ambacho kinamfanya aendelee kuonekana ni mchezaji bora na kinamfanya pia aonekane kuwa katika kila sehemu ambapo anapata nafasi. Unaona kabisa mikimbio yake ni mikimbio sahihi, lakini kinachomfelisha ni vile tu anashindwa kuwa na umaliziaji mzuri katika mipira yake yote ambayo anakuwa anaipata. Kuwa mshambuliaji unapata nafasi tano unatumia nafasi moja, ni jambo la kusikitisha na ni jambo la kushangaza sana. Leo kapata nafasi tatu, kapata nafasi nne anatumia moja, nafasi tatu ambazo angeweza kuiandikia klabu ya Young Africans mabao ya wazi kabisa anashindwa kuzitumia. Kuna wakati inatakiwa wachezaji wanaangalia hata kwa wachezaji wao wanaiga. Nafasi kama hizo Pacome hawezi akakuacha kutokana na umahiri wake na ana uwezo wa kuchagua engo, lakini sijajua kwa upande wa Prince Mpumelelo Dube anafeli wapi. Katika mechi ya leo alikuwa angeweza hata kuondoka na hat-trick katika mechi ya leo, lakini tunashindwa kuelewa shida iko wapi kwa upande wake. Utaweza kumsifu kocha, head kocha wa klabu ya Young Africans Romain Folz kwa kikosi ambacho amekiweka leo na sababu ambazo amezifanya zimeweza kumlipa kwa kiwango kikubwa sana. Celestine Yakwa anaingia ndani ya uwanja, anabadilisha game kabisa, ana change game. Kwa upande wa Maxi Prince Ngeli, Edmund John, ni wachezaji ambao wamekuja kubadilisha game, na unaona kabisa kwamba huyu kocha ukimwangalia vizuri unaona anafika mbali ndani ya kikosi cha Young Africans. Bana, taarifa zipo nyingi na tunaendelea kukuletea hapa, na Young Africans wanarudi kuja kuwasubiri Wiliete FC katika uwanja wa Benjamin Mkapa wakiwa na furaha kabisa ya mabao matatu ambayo wameyapata katika mechi hii ya leo ambayo imetamatika muda sio mrefu.